Labda mimi nikutapa kwa dhumuni moja. Issue ni kwamba sasa hivi penzi letu tunaelekea mwezi wa 6 huu. Lakini hakuna hata siku moja ambayo tumewahi kushiriki tendo la ndoa. Sasa nimeamua kukuita ili tudiscuss au tujue tunafanyaje kuhusiana na penzi letu, kwa sababu na upiru kinoma, yani umenikaba kinoma.
Yaani mimi msimamo wangu uko pale pale, sio kuja kuwa na mwanaume mpaka nioe.
Yaani ukisema hivyo labda unanionea, kwa sababu kama issue kukuoa sio leo wala kesho. Issue kuoa ni issue process. Tupeleke barua kwenu, tulete posa, umeona eh? Vikao vikaliwe vya harusi, baada ya vikao vikaliwe vya harusi, tarehe ipangwe. Sasa si mwaka tena Rabia huo.
Shida wanaume mna maneno sana mazuri ambayo mtu mwenye akili finyu anaweza kuamini ghafla, lakini mimi najielewa. Yaani so yaani hauwezi kundanganya maneno yako mazuri, iwe mwaka iwe miaka, msimamo wangu uko pale pale.
Lakini Rabia, sikia nikwambie. Mimi sina nia ya kuchezea. Mimi nitakuoa. Mimi nitakuoa na mimi nakuoa kweli, serious kabisa.
Sasa na kama unanioa ndio ufanye haraka. Alafu kingine usinipigie tena simu ndio unauliza mambo yako hayo kipuuzi. Nipigie simu wewe Rabia, kesho nakuja na mshenga hivi na hivi nijue. Lakini mambo yenyewe haya sija penzi penzi. Na kazi zangu za kufanya.
Wa mwanangu Juma Jicho. Mimi na ujanja wangu wote ila kwa dem nimesalenda. Yule Rabia kanihangaisha.
Ndio yule uliosema kwamba ni bikra.
Hey, baba, yani ule kutoa ni mzigo, ni mbinde kinoma yani. Yaani huwezi amini huu ni mwezi wa 6 mwanangu, mimi sijawahi hata.
Sema mademu kama wale ndo yani wanakuaga vile, wanakuaga wagumu wale. Yani unaweza ukaenda naye geto hata mwezi, ana unaenda unarudi. Anakalia kazi ya kula chips anaondoka. Sasa kusumbua kichwa.
Sasa mimi nafanyaje mwanangu? Kwa sababu mimi nishachoka mwanangu. Wewe miezi 6 sio midogo ndugu yangu. Miezi 6.
Mimi mwenyewe unavyoona na umri huu sijawahi kugusa mwanamke bikra. Yani sijawahi kuonja, nasikiaga tu wanawake bikra ni watamu, sijui yani. Sema nini? Kuna jamaa mmoja alishaniambia bikra dawa yao, kuna dawa fulani hivi unaweza ukampulizia. Unampulizia na kuwa kama amelala anazima, akizima pale unafanya unavyoweza, ukiamka asubuhi anakuomba msamaha pale, wewe bibi umenifanyaje? Inaisha.
Sasa katika point ambazo unaongea umeongea point sana. Cha kufanya mwanangu, itabidi unielekeze hiyo dawa.
Tuitafute hiyo dawa. Hiyo dawa ni kiboko, ukimpulizia anazima. Yaani wewe unamgeuza unavyojua wewe.
Au sio?
Samaki wako unashindwaje? Ningekuwa mimi ningeshainunua.
Nakubali mwanangu hapo. Itabidi tufanye mpango tu.
Una nini Rabia? Mbona unamtesa ndugu yetu Lucho yule eh? Kitu cha kumbless siku moja unaisha ukifa utabaki nacho hicho. Ndio maana Waswahili wanakuambia utakufa nacho kijiba cha roho. Akiendi kokote. Yaani wewe ukimpa mara moja unapungukiwa nini? Eh, hebu fanya wetu anakuwa mtaani tunajiuliza nini shida? Tatizo ni wewe. Una shida gani lakini? Au unajikuta mzuri sana unashindwa kumbless ndugu yetu.
Hivi wewe, kwani umetumwa? Kwani huyo Lucho aliambiwa apewi? Nasubiri mpaka nioe mke wake halali ndio nimpe.
Sasa umri huu kuona mtaoana lini? Yaani umri huu yani ni umri wa kupeana ili akupende. Sasa hivi muoane kweli, muoane nini sasa? Mbona unataka ulete vituko? We mpe siku moja aonje basi, kwani anakipeleka wapi?
Kwani wewe umetumwa au? Kwani wewe Lucho unamtaka? Kambless wewe rafiki yako, afu mtu wa kiume. Shobodundo acha. Kuna jela na gesi hupo. Uko kijiweni kwenu mkikaa za kufanya hamna. Ukome. Unanielewa? Mimi sifatiliki. Nimpe nisimpe kuhusu. Kwani una demu? Kome, nyinyi watoto sisababisha waweza kijinga jinga. Lucho Lucho namtaka.
Mpe sasa. Hata kama umpe basi.
Sasa Rabia, ora tuongeje ili unielewe? Mimi nakwambia na hamu ya kufanya tendo la ndoa na wewe.
Yaani mimi msimamo wangu uko pale pale. Kubali ukatae. Mimi nioe nilale na wewe. Hutaki basi.
Sasa yukuwa si malengo yapo. Mimi nitakuoa. Ila sio leo kwanza. Yaani hiyo ni dream yetu ipo. Kwa hiyo fanya siku mbili kwanza nipe ni stili stili.
Alafu nitakuoa.
Yaani nikwambie kitu ujue. Sitokuja yaani kushawishika kwa mwili wangu wewe kabla ya ndoa. Hiyo ni utaki nenda katafuta wanawake wengine. Kwa mwanamke peke yangu tu. Katafuta wengine ambao wanakubali kutoa mwili wao kabla ya ndoa. Lakini mimi na huko kwetu sijafundishwa hivyo. Katoe kwetu barua uje nioe uenjoy. Hutaki kuachana na mimi.
Sasa hiyo kuoa mpaka lini sasa? Eti Rabia. Kwa upo serious na hicho ambacho unachokiongea?
Fanya unavyoweza, mimi Nehi. Ha. Nishindwe baba.
Rabia umefika mbali sana kiukweli.
Kwa hiyo mwenyewe mimi nashindwa.
Sasa unamuaje hivyo Rabia eh? Unaona huruma?
Unajua mwenyewe maisha yako eh?
Rabia. Rabia. Rabia, kwani shida kubwa mno nini? Eh? Mpaka unamsaka kiasi hicho.
Kwa hiyo tulifanyia na kile kizuri.
Sasa kuna ubaya gani? Kwani si mpenzi wangu? Kuna ubaya gani kwani?
Ndio fanye kitu bila maamuzi yangu mwenyewe. Yaani Lucho kuamini kote. Kumbe uko hivi. Yaani kuanzia leo unione kama kituo cha polisi. Yaani kama uchumba uishe leo, upenzi uishe leo. Unijui sikujui na uache mazoea na mimi. Kwa kitendo cha leo umeniaibisha sana. Yaani
Kuna umesusa?
siamini anafanya nini?
Ambia. Karibu.
Mambo.
Poa, za wewe.
Asante. Lucho. Nakana kaambia naomba unisamehe.
Kwani umenikosea nini? Mimi mmoja nikosea.
Ile siku zile nilipoondoka nilikuwa na kutukana, nilikuwa tu hasira.
Naomba sikuja nikosea.
Wewe nilipoondoka vile kwa jazba.
Amna, mimi washasahau yote kwanza.
Kwa umenisamehe.
Kitambo sana.
Twende ndani.
Twendani. Tangulia. Mimi nakwambia hivi. Boda boda ni heri uchukue mkataba. Boda boda mkataba ndio una faida kwako dereva. Kama ina mkataba mwanangu, hiyo usichukue kwa sababu haina faida. Itakuchosha. Mimi nakushauri. Yaani boss mwambie akupe mkataba wako, unachukua boda boda. Tena mkataba miezi 12. Usizidishe hapo.
Kwa siku unampa shilingi ngapi?
Ah, kwa siku 10,000.
Hata 10,000 nafikiri rahisi.
Ah. Oa, piga kazi mwanangu. Hiyo boda boda ukishakaza inakuwa yako.
Kwa hivi taa hapo tunakaa kama kile kijiwe ambacho nipo mimi kile.
Eh.
Mimi kwa siku pale napataga buku 3. Na hapo nimepambana ngoma naamka saa 11. Mpaka kufika saa ngapi ile? 3,000 ndio nalaza. Yaani sababu oya 10,000 pale.
Oa, chukua mkataba, mimi nakushauri. Chukua ya mkataba. Lakini kama hujachukua mkataba inakukosti mwanangu. Si unaelewa hilo?
Mkataba ameisha. Vipi?
Upo hapa.
Mimi nipo hapa na mshikaji wangu tunapiga story.
Mimi nimeenda kwako sijakukuta.
Asema kaa nyumbani muda wote kwa mimi. Mwali bwana. Mmoja hivi kwa mshikaji wangu kuja kupiga story hapa.
Basi twende.
Twende.
Ndio.
Twende wapi?
Si kwako.
Twende kufanya nini?
Kwani siku zote tunafanya gani?
Wewe ushakuwa chunusi. Yaani majuzi tumefanya, tangu wiki hii inaanza tunafanya, mpaka majuzi tunafanya, jana tumefanya, leo tena tukafanya.
Kwa hiyo tunaenda twende.
Wewe unataka kunikausha damu. Twende kufanya nini? Kila siku na tufanye. Wewe.
Bwana Lucho mbona kwa hivyo?
Na kwa hivyo nini bwana? Wewe tembea zako bwana, mimi nimechoka. Usitaki kuniua. Mimi binadamu vile vile.
Bwana twende.
Oho. Wameona udemu huyu chunusi.
Sasa kwa hiyo shida yako ni si wewe ndio ukapige mwanangu.
Kupiga kitu kila siku.
Wewe Mbona anapiga?
Wewe wiki nzima. Ah, tutauana kwa staili hiyo.
Basi anichukue mimi. Mimi anichukue na nyosha.
Sikia.
Twende.
Ila leo wa mwisho.
Sawa.
Haiwezekani kila siku tunafanya fanya tu.
Sawa.
Mimi nako binadamu nachoka.
Ukisafiri wewe unamwambia aje anitafute mimi.
Kausha bwana, mkausha.
Ah, shemeji. Naona kuja kuniambia majibu yangu kwamba jamaa, yani nilivyokuambia ni vile vile. Umeenda umembless?
Bwana acha hizo mada.
Sasa niache hizo mada kwa nini? Yaani kwamba juzi nimekuuzi nilivyokuambia umbless Lucho au nini sasa?
Mimi nina shida na wewe.
Ah, shida na mimi wewe sema mimi nipo. Yaani wewe kama umeona labda kuna kitu Lucho amekukosea, wewe sema mimi nitaweka sawa.
Yaani nimekuelewa.
Ah, umenielewa kivipi yani? Yaani kunielewa. Yaani majirani kunielewa, yani kuna aina nyingi, umenielewaje yani?
Kwani hujawahi kupenda?
Ah, mimi napenda miasi hadi mamangu mimi nampenda.
Sasa. Yaani mimi nakupenda zaidi ya nakupenda mama.
Ah, wewe una masiara. Wewe mamangu mimi kanizaa, kaninyonyesha, kanisomesha wewe. Lakini sikupingi, labda utanipa hela maana ndo kitu sina. Ila kusema umzidi mama, ah wewe mama kacheza pati kubwa sana.
Kwani ndani kuna mtu?
Naishi mwenyewe, unataka mtu gani kwa?
Basi twende.
Twende kufanyaje?
Kwani mbona kama mtoto? Kwani kwa mimi hujanielewa tu madangu kubwa hapa.
Ah, wewe acha masiara. Kwa hiyo unamaanisha twende ndani mimi na wewe?
Eh, na ngakubless.
Ah, ukanibless kama ulivyombless Lucho. Yeah.
Hautaki.
Ah, wewe siwezi kukataa mimi, nitakuwa sina akili timamu. Nikatae utamu.
Karibu.
Shemeji.
Mambo shemeji.
Poa mzima.
Ni mzima shemeji. Kwema.
Kwema sijui.
Ah, fresh unapendeza. Uko kwa?
Natokea nyumbani.
Ah. Vipi?
Shemeji.
Niambie.
Kwambie kitu. Kuna mtu wa kukuelewa.
Yaani kivipi umenielewa? Mimi naogopa haya mambo.
Yaani
Mimi
kwani ndo kama nakupenda uelewe au?
ah, kupenda labda kwa mama anampenda mtoto.
Sasa mimi mamako.
Usiseme hivyo bwana.
Bwana mimi nakupenda nataka tuwe wote.
Kwa hiyo unataka uwe mpenzi wangu?
Eh.
Sasa akijua kwake.
Kwani tupo sisi tu mimi na wewe, nani atajua bwana.
Wewe naogopaga zinavujaga hizi. Kweli.
Kama nikubali.
Mimi nimekubali.
Basi unaendaje?
Wale pale wale wana bless. Eh?
Kwani hutaki?
Ah, nataka sema twende basi ukani bless. Ah, vipi?
Fresh.
Mbona mtundu hivyo mjifunza?
Bwana, naomba acha mambo yako nachelewa.
Kidogo nikimbie yani.
Mimi ndo nyumbani.
Poa, twende kusindikize basi.
Sawa twende.
Bro. Kwema. Hivi mama amekulizia unajua? Bro, umeadimika sema siku hizi. Nilikuwa namtafuta fundi wa mlango. Bro bwana.
Karibu ndani bro.